Wakati tukiendelea na harakati za kuomboleza maombolezo ya mmoja kati ya mtu mkubwa ambaye ameiachia tasnia ya muziki na habari majonzi makubwa sana kutokana na kifo chake ambacho kimetokea siku ya jana tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu 2019 kule nchini Afrika ya Kusini, ambako ndipo alipokuwa anapatiwa matibabu kutokana na baadhi ya magonjwa ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu sasa. Ruge Mutahaba ambaye alizaliwa Mei 1 mwaka 1970 na kufariki tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 ameacha mambo mengi sana kwenye tasnia hii ambayo wengi wao wakiwa ni watu ambao waliokuwa wanamtegemea kwa mchango wake mkubwa ambao ulikuwa unawapush kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine ya kimaisha, lakini pia kimaendeleo na kukuza jamii kwa fursa ambazo alikuwa anazitoa kwa baadhi ya wanajamii, lakini hususan kwa vijana ambao walikuwa na vipaji na mwangaza wa kukuza maisha yao na kuendeleza kupitia talanta zao walizonazo. Sasa leo hii mengi yameibuka huko mitandaoni, huku mengi yakiwasikitisha watu ambao wanaendelea kuomboleza kifo cha meneja wa vipindi huyo kutokea katika kampuni ya CMG Clouds Media Group kutokea pale Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sasa moja kati ya mambo ambayo mengi alikuwa anazungumziwa kuhusiana na Ruge Mutahaba, huku wengine wakimzungumzia kwa ubaya, lakini wengine wakimzungumzia kwa mazuri kwa kipindi hichi ambacho yeye alikuwa anapambana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua muda mrefu sana. Lakini kwa msanii Dudu Baya yeye imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu kifo cha Ruge Mutahaba ambacho kimewasikitisha Watanzania mpaka Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini yeye kwake imekuwa ni moja kati ya furaha ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kufurahia tukio hilo hapo. Huyu hapa Dudu Baya na hiki ndicho ambacho alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yo, hello, Cool James, mtoto wa Don, what's up my homeboy? You good? Yeah man, vipi uko na nani hapa? Albert Mangwair. Yuko wapi Pancho? Latino? Ah, okay. Godzilla, Konki Zizi? Vipi huyo kashafika huko? Maana amewadhulumu sana hapa duniani na bado kuna wengine wako haya ameshawadhulumu sana, kawatesa sana, lakini kuna the stupid musicians bado zinaandika eti RIP wakati mtaani analalamika huyo alikuwa mnyonyaji. Vipi, anaelekea kwenye mlango wenu au anapita mlango? Ah, wa kushoto. Aye. Konki, Konki, Konki Master.
Sasa baada ya kitendo cha Dudu Baya kuposti hiyo clip ambayo alikuwa anajisnap akijichukua, inamaanisha akiwa anaponda na kusifia vikali sana kifo cha Ruge Mutahaba, mmoja kati ya mashabiki hakusita, yeye alienda kwenye ukurasa huo na kukomenti hivi hapa: Mheshimiwa, samani sana, naomba ombi langu likufikie. Kama wewe ni waziri wa habari mwenye dhamana na wasanii, naomba umchukulie hatua Dudu Baya TZ. Watanzania wote tumeguswa na kifo cha marehemu Ruge, lakini Dudu Baya TZ anakoelekea siko. Anatusikitisha sana kumkashifu marehemu, roho zetu zinauma sana. Naomba umchukulie hatua za kisheria mheshimiwa. Ombi langu lifike kwako, asante. Waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani Harrison Mwakyembe hakuona shida sana kureply comment ya King Kiba Believer ambaye alikuwa amecomment kwenye ukurasa wa mheshimiwa, na yeye jibu lake lilikuwa ni hili hapa: sikuwa na taarifa, nalibeba na kulifanyia kazi, asante sana. Muda mchache kidogo baadaye, baada ya komenti hiyo kusambaa, ukurasa wa Twitter wa Wizara ya Habari uliposti kitu kilichokuwa kinasomeka kama hivi hapa. Kwanza kilianza na hashtag ambayo ilikuwa inasomeka kama kikao kazi, alafu Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ameelekeza Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini kumchukulia hatua msanii Dudu Baya kwa kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba. Ni moja kati ya taarifa ambayo Watanzania wengi sana wameifurahia, huku wengine wakiendelea na majonzi ya mdau wa habari na sanaa nchini Ruge Mutahaba. Na jambo ambalo limewafanya wengi kustaajabu mengi sana ni lile suala la Mange Kimambi kuonyesha kusikitishwa sana na kifo hicho, huku tukumbuke tu kwamba Mange yeye ni mmoja kati ya watu ambaye alikuwa anawapinga sana au alikuwa anapinga sana utawala wa Ruge, lakini pale alipoanza kuumwa tu Mange alibadilisha roho na kuwa na roho ya kibinadamu na kuanza kumwombea Ruge Mutahaba, ambaye kama unakumbuka kuna baadhi ya posti ambazo aliziposti zilikuwa zinaelezea hali ya Ruge Mutahaba. Sasa leo hii Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanzisha kampeni ya Unfollow Dudu Baya. Hiyo kampeni ambayo itakuwa kama wewe umemfollow Dudu Baya, basi unachotakiwa ni kumunfollow tu kwa kile ambacho anakifanya sicho sahihi kwa hali ya kibinadamu ya kawaida tu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange ameposti picha ambayo ina maneno meusi na mekundu huku yakisomeka unfollow Dudu Baya, alafu kwenye caption ameandika hivi: huyu ni kichaa Mangunge, mtabaki kumlalamikia we, ila more than mnalalamika na kumjazia ma comments, the more mnazidi kumpandisha chati. Watanzania jamani, vitu vingine tuwe na msimamo. Mnalalamika alafu bado mnamfollow, kweli mnajielewa? As long as mnamfollow hawezi kuacha. Alafu kila mtu anariposti ujinga wake kumtukana. Hivi mnadhani huyo chizi kumtukana anapungukiwa na lolote? Mimi mwenyewe na ukorofi wangu wote yule nilimpotezea sababu nimeona kumtukana naye ni sawa na kumsaidia. Anazidi kutrend na sasa hivi anafanya kwa sifa ili apate attention zenu. Kinachotakiwa ni watu wote kumunfollow, hii ndio dawa pekee. Sometimes tujifunze kutumia akili. Hivi mnadhani mnavyomkomentia matusi 2000 ndio mnamkomesha? Yaani mtu anapoteza time kuandika risala ndefu kwenye post ya Dudu Baya kumdhihaki marehemu, lakini bado anamfollow. Hivi hiyo ni akili au matope? Unapungukiwa nini kwenye maisha yako usipomfollow? As long as wewe unamfollow Dudu Baya mpaka dakika hii, ujue wewe ni sehemu ya tatizo, na ujijue wewe pia ni mmoja wa watu wanaokuwezesha Dudu Baya kumtukana marehemu. Tena wanao comment pale ndo kabisa mazero brain. The more mnamjazia ma comment, the more mnamjazia sifa na kuendelea kumdhihaki marehemu. Huyu angefanywa mfano. Anyways, hakuna kampeni ya kumunfollow iliyowahi kufanikiwa. Hata Bashite tulifanya kampeni ya kumunfollow wiki moja, then after watu wote mkarudi kumfollow ili msikose ombea. Hata hii Dudu Baya mtakataa kwanza. Kweli mkose video zake za kuongea ujinga, basi mtaendelea kufollow huku mnalalamika. Yaani bila ujinga ujinga watu kama Dudu Baya hamuoni raha. Ila hakuna wajinga kama wanaoriposti upuuzi wake. Kama hii video ya Ruge wataliposti mpaka itatrend Insta, na wakidhani wamemkemea kumbe wameongezea umaarufu. Yule mtu ilibidi tu mtu ajifanye haoni ujinga anaoposti. Hakuna comment, hakuna kumfollow, hakuna kuriposti, hapo ndipo ataacha. Ila Watanzania kumwacha kumfollow mpuuzi kama Dudu Baya ni mtihani mkubwa kwenu. Please. Hata mimi kumposti hapa ni kumpa umaarufu vile vile. Sasa ningekimbilia wapi na watu wenyewe hamna hata wazo la kumunfollow? Someni basi nifute. Watu wengi sana kwenye comment wameonyesha kufurahishwa na kitendo cha Mange Kimambi, huku wengine wakisema kwamba tutafanya juu chini tuhaki page ya Instagram ya Dudu Baya, lakini pia tutamunfollow na kuacha comment kwenye page yake, lakini bila kusahau kwamba kuview au kulike post yoyote ambayo itakuwa included na Dudu Baya. Bila kusahau tu kwamba wanasiasa, watu maarufu, wanajamii, mashabiki pamoja na watu wengi sana ambao walikuwa wanafuatilia kazi za Ruge, lakini pia wadau wa muziki, wadau wa filamu, wadau wa habari, wote wameonyesha kusikitishwa na kifo cha Ruge Mutahaba ambacho no one expected kwamba kitatokea siku za karibuni, lakini kwamba taarifa ambazo zilikuwepo tu ni kwamba Ruge Mutahaba anaumwa na hali yake ni mbaya sana. Na ikumbuke tu wiki iliyopita mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasimamia matibabu ya Ruge Mutahaba kule nchini Afrika Kusini arudi Tanzania, na kwenye kipindi cha Clouds TV aliongea mambo mengi sana ikiwemo swala la michango kwa Ruge Mutahaba kwamba gharama za matibabu kule ni nyingi sana na matibabu kwa siku inaweza kukosti kuanzia milioni 5 mpaka 6, 7 na kuendelea huko. Ni kitendo ambacho kiukweli kama mwanafamilia mmoja tu wasingekiweza. So kulikuwa kuna kampeni ambayo ilikuwa inaendelea ya Changia Ruge ambayo Watanzania na wasanii kwa ujumla walikuwa wana mpango wa kuandaa tamasha ambalo lingemsaidia Mheshimiwa Ruge Mutahaba ambaye yeye amekuza watu wengi sana kwenye industry hapa. Na tukumbuke tu Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wana mkono mkubwa sana wa Ruge katika maisha yao. Lakini kilichoshangaza watu ni kwa nini Diamond Platnumz hajatoa hata salamu za wazi kwa wana Clouds au familia ya Ruge. Je, bado ana kinyongo na matatizo ambayo yalitokea huko nyuma, au kuna tatizo lolote ambalo limemfanya Diamond Platnumz kuwa na roho ya kigaidi kiasi hicho hapo? Mimi na wewe hatujui, au kuna salamu za siri maybe ambazo itakuwa kazitoa, hatujui pia. Wasanii wachache ambao wameonyesha kuguswa na kitu hicho kutoka WCB ni kama Rayvanny, Lavalava ambao wameposti kwenye mitandao ya Instagram. Romy Jones pia amezungumzia kifo hicho hapo na kumshukuru Ruge kwa muda ambao wamefanya kazi pamoja, akiwepo pale Clouds. Yes, alikuwa kama DJ pia, lakini wengine mpaka sasa hivi wameonyesha kama community vile, hawajaonesha kitu chochote au mchango wowote kwa familia ya Ruge Mutahaba. Tofauti na WCB, kuna wasanii wengi ambao wameguswa na msiba huu ambao kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wametuma salamu na maombi kwa familia ya Ruge na familia ya Clouds.
Baadhi ya wasanii ambao wametoa salamu hizo ni hawa hapa, ni wengi sana, angalia salamu zao hizi hapa. Lakini tukumbuke tu kwamba Jubon Online tunaungana na Watanzania wote kulaani kwa vikali sana kitendo cha Dudu Baya kumposti kumdhihaki Ruge Mutahaba. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Jubon Online, lakini pia subscribe hapo ili upate update zozote zile kuhusiana na msiba. Na ukumbuke tu kwamba tupo msibani, tunaendelea kutafuta chochote ambacho tutakipata na wewe unaweza kukijua kuhusiana na msiba huu ambao ni msiba wa kitaifa wa Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi kutokea Clouds Media Group.